Mambo ya Commonwealth na mambo ya BBC namna walivyomtafuta, ndio ilikuwa section ya mwisho. Sema ndio imeshindikana sasa hizi, hilo lidem limeharibu pumbavu zake kabisa. Mimi nilikuwaga namuona wa maana. Hebu tuendelee hapo, nani alikuwa amepanda hapo? Ehe, we Beta, karibu.
Asante. Nilikuwa tu kukazia guys, kwa juhudi tunazofanya hebu zisiende bure. Tarehe 9 mwambie na mwenzako na yeyote ambaye ameangalia hii ripoti ya CNN, wewe mwenyewe umeona jinsi mambo yalivyo. Kwa hiyo tusikubali kukatishwa tamaa. Yeyote ambaye anakuwa ni obstacle, yani anakuwa yule mtu anatufanya tusifike malengo yetu, tumpunguze. Maana mtu mmoja tufanye tusifocus kwenye mambo yetu. Na kingine tena, kuna kaka DJ aliongea kuhusu mabango, na pia nataka kuchangia hapo hapo. Hata mimi nitakuwa na vile vitambaa vyeupe ambao tunaandika na maka peni nyeusi ama nyekundu, zile zinasaidia pia. Kwa hiyo tutakuwa nazo nyingi, tufike pale kwa wingi, na tusikubali jamani kurudishwa nyuma. Mambo yatakuwa ni mengi. Mbona mpaka BOT wameamua kutujibu usiku? That's fucking crazy. Yaani usiku kabisa wameamua kutuma kwa kusema sijui wapuuzie sijui na nini. Kwa hiyo mambo ni magumu kwa serikali hii ambayo ipo, wakubali wakatae. Kwa hiyo tusikubali. Na kuna sasa hivi kuna live zimewekwa, watu wameweka kabisa na logo zao kabisa, eti kataa maandamano. Yaani wewe hadui unayemweza usimwachie Mungu, pambana nao huko huko, naeta kwenye comment section. Ingia kabisa, haribu. Kama kuripoti report, kama anavyoamua kuripoti account zetu sisi, we have to do the same thing. Tunaharibu yeyote. Kuna wadada pia nimeshakariri yao, na pia Easter anafanya jambo jema sana. Na kama wewe uko kwenye live alafu uko na influencer kubwa sana, hakikisha na wewe unakuwa una posti, endelea kuwapa watu moyo kama East Africa anachokifanya. Napenda sana anachokifanya. Yeyote ambaye anakuwa kinyume na tulivyokubaliana, tunampiga mtu chini. Haijalishi tulikuwa pote tarehe 29, tulikuwa pote tarehe 30, haijalishi. Kama umeshakuwa parasite, umeshakuwa bacteria, tunakuharibu. That's it bro.
Asante sana, madini mazuri, madini mazuri na Kiingereza kidogo sio mbaya, wakati mwingine kinavutia. Asante sana Beta. Okay, nani anakuja hapo? Miss karibu.
Asante. Mimi nina jambo moja ambalo ningependa niwatie moyo au niwakumbushe ndugu zangu. Ni hivi, mawazo yetu, yani tusiwaze vibaya sana kwamba vipi tarehe 9 ikiwa hivi, yani kwamba kuwaza yale mabaya kwamba vipi tusipopata msaada, vipi ikiwa hivi, vipi, kwa sababu tukumbuke tarehe 29 tulivyokuwa tunatoka tumeingia barabarani, hatukuwa tunajua kwamba tutapigwa risasi kiasi kile, na ndio maana tulipata ule ujasiri tukatoka. Kwa hiyo kama tumeshajua kwamba kuna uwezekano wa kufanyika vitu fulani ambavyo vikaturudisha nyuma, tukumbuke ndugu zetu, kuna watu wamezikwa wazima wazima. Yaani hivi vitu ukijikuta unataka kurudi nyuma, kumbuka hivyo kwamba kuna ndugu zetu wamezikwa wazima wazima, kuna ndugu zetu wamepata ulemavu wa kudumu, kuna ndugu zetu sasa hivi wamekufa, wameacha watoto zao mayatima. Kwa hiyo hivi vitu visiturudishe nyuma, ile tuwe na hasira kwamba lazima nikomboe nchi ndani ya watu ambao wamepata majanga. Kwa hiyo tuwe na hasira, yani tuwe na hasira, tupate ule msukumo wa ndani kabisa kwamba lazima nirudi barabarani nikaikomboe nchi, lazima nirudi barabarani nisiwe msaliti. Hivyo hivyo tu ndugu zangu.
Asante sana, asante sana Miss. Karibu Cute. Fungua mic Cute.
Hello.
Halo, karibu. Karibu.
Asante sana, nashukuru sana kupata hii golden chance ambayo siwezi kuichezea. Kwanza naomba nitoe taarifa fulani hivi ambayo nimeithibitisha leo, nimeipata na hakika ni ya kuthibitika kwamba Rais Samia, sio rais, naomba mnisamee, huyu Chura Kiziwi alikuwa yuko na kikao na Wazanzibari wenzake walichokiplani kama vile abili ambavyo wametupa leo taarifa kwamba wanagongana huko ndani. Kwa hiyo mgongano ndio huu sasa. Hizi taarifa zimethibitika kwamba Anataka kumtoa huyu mkuu wa majeshi wa sasa hivi, wanataka kuwasingizia kesi yao. Mkuu wa majeshi na mkuu wa polisi atafukuzwa kazi, huyu mkuu wa majeshi atatolewa, alafu atawekwa yule wa Zanzibari ambaye alikuwa anashikilia funguo za kunako kaa risasi, yeye ndo atakuwa mkuu wa majeshi. Alafu huyu Samia si atakuwa kama vile huyu mkuu wa majeshi baadaye ataact kama anampindua Samia, ili baadaye alafu atakaa madarakani, alafu baadaye sijui watakuja kufanya tena uchaguzi ili huyu Samia aje tena kuwa rais tena. Yaani sijui mipango yao ya kipumbavu wenyewe wanaipanga.
Hiyo nimeisikia, hiyo nimeisikia, hiyo nimeisikia. Sio kwamba Samia watampa Nchimbi, lakini tusiiweke sana. Wao wanataka kufanya hivyo, wanataka yani hiyo mpango wao ni hivi. UVCCM wataandaa maandamano, mmenielewa? Yale maandamano ya UVCCM yatakuwa yanaonekana sasa yana nguvu, yani wanajeshi watayapokea, yani kama vile, yani kama tulivyokuwa tumefanya sisi baadaye tulivyokuwa tulivyokuta wanajeshi tukashangilia wakaanza kutuua hivyo.
Aha.
Sasa wale UVCCM watapokelewa, itaonekana sasa kama inapinduliwa nchi, kwa sababu yule ni wa kwao, ili azidi kuwalinda, na akishachukua atakaa muda mrefu, atakaa muda mrefu bila kuachia nchi. Mmenielewa?
Na sisi ndo tutaandamana sasa muda mrefu, kwa sababu hivyo watatufanya na sisi tuandamane miaka 10 mpaka kieleweke.
Ndio hivyo. Huo mpango tumeshausikia. Huo mpango tumeshausikia, wanasema kwa sababu maandamano yetu si ni ya kudumu. Sasa wanataka wayatenge yale, kwa sababu yetu ya kudumu ni lazima watatoka madarakani. Sasa wanataka wavuruge wale na UVCCM wawepo, wale ndio waonekane kama kwamba tuko nao.
Hawawezi kaka Sama. Alafu pia sio kwamba mimi nina ubaguzi, lakini hatuwezi kuongozwa na Wazanzibari wote.
Umeona?
Nchi nzima tunaongozwa na Wazanzibari tu, bara na pwani, haiwezekani. Ni lazima tarehe 9 tutoke wote tuandamane tukaikomboe nchi yetu. Hilo ni
Kwani hata hayo mamtu ya bara aliyoko madarakani si mazumbukuku tu. Sasa unaona ni mazima kama Limuguru Nchemba, unadhani linaweza lichawa lilio kubu. Nadhani mazumbukuku tu, maboga, sitaki hata kuyasikia.
Matutusa. Okay, lingine kaka Sama, lingine naomba kumalizia hapo kwamba huyu mdada alikuja kuharibu leo, taarifa zake ni kwamba anaishi German na ana watoto watatu, ana mume na watoto watatu.
Basi
Kwa hiyo ni kwamba ametumwa huyu, na haijalishi, ndugu zangu niwaambie, sasa hivi mtu anaweza akatumwa atakiwa nchi yoyote, haijalishi yuko nje ya Tanzania. Kwa hiyo watu wapo wengi huko hata nje ya nchi, kama watu ambao yani kama nyinyi wakina kaka Sama mnavyofanya hizi harakati mko nje, basi kuna wengine nao pia wako nje wanatumia hivyo wanalipwa pesa. Na huyu dada alianza siku nyingi tu hizo kujishaua, mpaka kuna siku hapa ulitangaza ukasema kwamba Habili amesafiri safari ya masaa 3, ameenda sehemu hujataka kutaja kwa ajili ya usalama wake, lakini huyu dada alishakuja kwenye live fulani akajisemesha kwamba ameongea na Habil, Habil amemwaga, sijui anaenda anasafiri anaenda wapi wapi, wakati wewe ulisema tusiongee hizo vitu, ni siri kwa ajili ya usalama wa Habil. Kwa hiyo ni hivyo kaka Sama, wewe unaongea sana na Habil, tunaomba umwambie kwamba ajiepushe sana na hao wanawake ambao wanamwandikia huko inbox, kwa sababu yule dada alikuwa ameanza kujigamba siku nyingi anamwandikia inbox. Wanaomwandikia wasije kwa sababu hii serikali ina, yani huyu anatafutwa Habil.
mimi nataka nimwambie Abili I mute ile nini kwanza kwa sasa hivi, yani
Inbox yake.
zisiwe zinaingia message basi.
Kwa sababu wakimkosa yeye watatumia wanawake.
Nilikuwa nataka kushauri lakini nimeamua kunyamaza, sikaonekana kuna njia fulani nataka kuiweka. Kwa nataka kushauri, mwambie Habil awe makini sana na inbox hasa za kike, kwa sababu kuna watu wengi ambao
Kama mi nimepanda tu mara moja na shuka, kafungua live yake kule, kwa kweli anamchafua sana Habili, sio kitu kizuri, anamchafua sana Habili, yaani sio kitu kizuri.
watapretend kwamba ni wema kwake, lakini siku itakuja kumponza kama hivi ambavyo wamemponza leo.
Mwambie Habili kabisa, kama yule mwanamke ana mahusiano naye basi akae naye mbali. Kafungua live yake kule.
Kafungua wapi?
Nani huyo?
Yaani huyo ametumwa.
Nani huyo kamchafua Abel?
Huyo Leonasi, huyo demu tulomblock hapa, kafungua live yake huko, watu wanamtukana kisenge, hadi mama mkwe yupo huko, anakuja kuthibitisha ujinga ujinga, anaongea kitu ambacho cha kisenge kabisa, yani inatia hasira.
Mbona kazingua sana huyo?
Ndio maana nawaambia ametumwa, yuko kazini.
Ya huyo sio bure, ametumwa kwa kweli.
Kafungua live yake, mtu hapa ashuke aende, kafungua live yake.
Na hata hiyo siku aliyotaja aliyosema kwamba Habili hayupo, aliongea kwenye live ya C6.
Yaani anathibitisha kabisa.
Huyo dada mimi
Ndio maana C60 anamtetea hapa. Hatupendi mtu amtetee mtu mhalifu kuanzia leo.
Na yeye alikuwa anasisitiza kununua matisheti huyu Lioness kwa C6.
hawa wapo kazini, nimeelewa sasa jambo, ni wapo kazini.
Mpaka alitublock sisi kukataa
JKB unafahamu kitu hapo eh?
Ya, nimeelewa, wapo kazini.
matisheti. Lioness alikuwa anasema nunueni matisheti.
Tuachane nao, tusiwajadili kwa sababu
Jamani, kaka zangu watu wazima, mjue hili jahazi, mjue hili jahazi. Hata huyo C6 anayemtetea ni lao moja na huyo Lioness. Kafungua huko live, anamwaibisha ya Abili, yani anaongea kitu ambacho watu mpaka wanakaribia kama kumwamini kama yeye kweli mahusiano na Abili. Kweli.
Sasa mimi nina jambo, nina wazo fulani nataka tufanye.
muongo yule.
Unapokuta wanaongea ujinga vile, hebu rekodi, sawa? Chukua rekodi, njoo kaiposti kwenye page yako. Tuwe tunajua mamluki. Wengine unajua wengine sio rahisi kuelewa.
Unajua Abili huwa anajibu sana message za watu wengi, umenielewa? Yaani ile roho yake ilivyo, sio kama mimi ukileta upumbavu tunakutandika nyundo, unaona? Sasa wengine wanatumia ule udhaifu kuona kama tayari kapendwa. Hiyo na yenyewe nayo tatizo, umenielewa? Na ile kumuombea kwamba tumpandishe ndio matatizo yake. Kwa anakuja anasema eti wewe msimwandikie Abili nini, mjinga yule. Umeona? Asituletee ujinga hapa.
Basi ndio hivyo kaka Sama, mimi nilikuwa nasisitiza tu kwamba wewe uko karibu sana na Habil na unaongea naye, mwambie tafadhali, wanamtafuta na wanavyomkosa hivi watatumia kila njia. Wakina Delila wapo, Delila is real, watatumia wakina Delila ili waweze kumpata.
Tena asije sije kabisa kawapa hata sehemu gani anakaa, siwaambie watu kama hao. Ndio maana mimi hata kuna jamaa amepanda hapa ananiambiaje, nimekutumia message inbox na Abili, nimemwambia wewe acha upumbavu, sema hapa hapo ulichoandika. Akakimbia. Alivyomuona Abili akaja. Umeona? Mimi ndo maana sipendagi na mimi mtu naambia usilete taharuki hapa. Wasije wakarudia tena ujinga huo. Hatutaki sisi ujinga huo. Yaani huyo ni wa kumbloki kabisa, asionekane hapa. Atakuwa anafungua live zake huko huko mpaka atachoka mwenyewe. Atachoka mwenyewe.
Kaka Sama, wewe unampenda sana C6, lakini kuwa naye makini. C6 pia ni mamluki,
Mimi nimempenda vipi? Wewe una uhakika gani kama nampenda?
kwa sababu yani unamuona kama vile ni mwenzetu na yani sio kusimamishi kivingine.
Wewe una uhakika gani kama mimi nampenda? Mimi hebu
Naonaga unasema unamuitaga tu vizuri, unaongea naye vizuri C6, lakini ni mamluki.
mimi karibu watu wote hapa mkija na nini? Kwa sababu alijanifanyia kitu kibaya. Lakini kama
Cute.
Sasa ndo tunakuelekeza huyo C6 na walikuwa wanafanya kampeni moja ya t-shirt na Lion na huyo
Hivi unamjua vyema Bwana Sam?
mimi
Lioness.
kama akiwa ameleta upumbavu mimi nitakuwa naye tena. Lakini hajawahi kunikosea mimi. Hapo ndo maana nasema hajawahi kunikosea. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba, lakini siku nikiona haendi sawa na mimi.
Hapa chini sisi tuko chini hapa, ana comment upumbavu, anamtetea yule mwanamke. Sasa si ni kukukosea huko? Wewe unapiga vita yule shetani, yeye anamtetea.
Mimi sijaona kama mimi sijaona.
Alafu kaka
Ngoja nikikuta message mbaya namtandika nyundo. Ngoja nitakagua hapo. Kama kuna message yoyote namtandika nyundo. Kwa mimi na rafiki.
moja humu, unajua hii
Wanakuja watu 3000 hapa kumpoteza mmoja, ana shida gani? Ameandika nini? Semeni alichoandika, mimi nipige nyundo.
Guys, mbona mimi nimemkuta simuoni?
Ameandika hivi, oh, nyinyi mnamlaumu tu huyo Lioness, yeye anatetea wale wanawake wote ambao wana kazi yao ni kumtumia message na Habil.
Mbona simuoni?
Sisi hapo chini kwenye comment tukamjibu, we mtu amejitambulisha kabisa vile na ameongea upumbavu bado unamtetea. Akawa anaendelea kumtetea.
Kwa sababu kwa kitendo alichokifanya yule dada hakutakiwa amtetee kabisa. Mimi mwenyewe nipo peke yangu chumbani na nimejisikia aibu kilichotokea.
Kwani aibu ni wewe tu. Watu wa Club House wengi sana wamenifuata mimi. Wanasema mbona anamdhalilisha sasa?
Nashangaa C6 kwa nini unamtetea?
Yaani unatumia udhaifu wa upole wake ndio mtu anatumia sasa kwamba mimi ni mpenzi wangu.
Kaka Sama, hapa tulitakiwa tuwe na watu angalau watu watano sita ambao wanafanya research za akaunti za watu, hata kwenye live za mchana watu vitu ambavyo wanaongea. Kuna watu hapa so watu wazuri. Mwisho wa siku wanakuja kwenye live hii ya usiku, wanakuja kukaa juu kwenye page yako, kwenye live yako.
Wakati mchana sio watu wazuri, wanaponda maandamano ambao tuna ratibu. Kwa hiyo uandae watu ambao watakuwa wanafanya research ya watu, nani mtu mzuri wa kupanda hapa juu, nani mtu hafai kupanda hapa juu. Na hisi hiyo itakuwa itasaidia pia kuondosha mambo ambayo yanatokea sometimes.
Sisi tuko hapa chini tunamuona kila siku anaomba, alafu anamtumia Habil kumuomba kwenye inbox.
Unaona? Mimi kwa sababu
Anaenda kule anamwambia Habil, mwambie Sama anataka kupanda. Habil ndo hii sio mara ya kwanza Habil leo kumpendekeza Lioness apandishwe na Sama. Sio mara ya kwanza. Kwa sababu yule Lioness anaenda kumwandikia Habil inbox.
Kweli hiyo mara tatu Habili anamuombea kupanda huyo dada.
Yeah.
sasa yeye ile kitendo cha kuombewa ndo anaona kama tayari penzi hilo. Mjinga yule.
Na yule dada uliompa moderator, yule dada uliompa moderator ambako akasema mbona kama unaona unamuita Mai Lioness, kumbe we ni mtu wako. Ndio yupo naye kule mpaka anasema mdogo wangu wewe unajua kila kitu, mdogo wangu wewe unajua kila kitu. Yaani wewe mimi sitaki, mimi siwezi kumchafua mtu wangu.
Amchafue mtu wake. Yaani wanawake.
Eh,
Kasema anasema kule yeye hawezi kumchafua mtu wake.
Anko basi anko tufunge.
anamuita mtu wake wakati ana mwanaume na watoto watatu anaishi nao Germany.
Basi
Anko Sama tufunge, tusinani sana mambo haya.
sije kuna ngoja apande ustazi tufunge zetu. Hiyo hala isiwape tabu. Ustazi au nani ustazi nani si unaweza ukatufungia kwa nani? Si unaweza ukatoa dua hapo mara moja.
Mimi pia naweza kutoa maombi.
Tufunge kwa maombi. Basi ngoja aanze kwanza si hapo.
Haya, tukitoka hapa naenda kufungua live itakao kesha mpaka asubuhi.
Tunakuja.
Before
Okay, si.
hamjaweza kuomba tafadhali kaka Sama. Hebu mimi nataka na mimi nianze kuingia live. So naomba kila live naomba niwe napanda hapa kidogo watu wanifollow, nianze kufungua live please kama itakupendeza.
Sasa haina neno. Kuanzia kesho tutakushambulia. Hata sasa hivi wanakuona hapo. Jamani J hapo.
Sote hapa tunataka tufungue live zetu. Kwa hiyo tunataka tufungue live za mapambano. Kwa hiyo sote hapa kama kuna watu hapo watu 1400 wakitu follow, na hisi kesho tutaanza kuzidi kuhamasisha watu.
Mkiwafollow jamani, mfollow huyu JKBN na huyu C Time. Wakati mnawafollow huku C Time wewe huku unatoa dua.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anta al-awwal falaysa qablaka shay, wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay, wa anta adh-dhahir falaysa fawqaka shay, wa anta al-batin falaysa dunaka shay. Iqdi 'anna ad-din wa aghnina min al-faqr. Allahumma alfa baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najjina.